Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa Shafii TV? Ebana, bila shaka uko poa na unaendelea kuenjoy video zote ambazo tunazidropisha. Ebana, katika vuta ni kuvute ya mtu mzima Diamond Platnumz, CEO wa record label ya WCB Wasafi, pamoja na mtu mzima Harmonize, CEO wa record label ya Konde Gang. Ebana, vuta ni kuvute inaendelea, na moja kati ya vitu ambavyo nimevinoti au jamaa itakuwa wana bifu la serious, kwani haya madongo ambayo wanapeana ebana ni noma sana. Ebana, kwenye ngoma ya Ushamba Harmonize alimuimba Diamond Platnumz. So kuna mistari ambayo alimtaja Simba, lakini alimchukua pacha wa Diamond Platnumz kumweka kwenye video yake, na baada ya hapo Diamond Platnumz pia alimjibu Harmonize kwenye ngoma ya Bado Sana ambayo ameshirikishwa na Lava Lava Mr Love Bite. Sasa mvutano ukaendelea, na moja kati ya vitu ambavyo nimevinoti ni kwamba Harmonize anamuimba sana Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz na yeye hakubali, anaona bora na yeye kwenye mistari ya ngoma zake ama ngoma ambazo atashirikishwa na yeye arudishe majibu kwa mtu mzima Harmonize. Bana, Harmonize na yeye pia amedropisha audio yake mpya ambayo inafahamika kwa jina la Wapo, na tunafahamu kwamba ngoma ya Bado Sana ya Lava Lava featuring Diamond Platnumz, Diamond alimwambia Harmonize kwamba mjomba Mchumali, wewe umenizidi tu ubonge, lakini kwa kuimba bado sana. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo aliviongea kwamba design kama Harmonize ni mwanga tu, amechinja ng'ombe, hatumweza kwa kitu chochote. Bana, Harmonize tunafahamu kwamba alienda Mtwara kufanya show, na moja kati ya matambiko ambayo aliyafanya walichinjwa of course ni ng'ombe na akamwagiwa damu ya sasa. Ni moja kati ya vitu ambavyo aliviongea Diamond Platnumz kwamba inawezekana itakuwa Harmonize ni mwanga, kwani alifanya matambiko huko kwao Mtwara, wilayani Tandahimba baada ya kwenda kufanya show. Bana, sasa Harmonize na yeye ameamua kumjibu Diamond Platnumz kwenye ngoma yake mpya ya Wapo. So kuna baadhi ya mistari ambayo nitakusogezea ambayo aliimba Harmonize au ameimba Harmonize kwenye track yake mpya ya Wapo ambayo amesema ni track ya kufungia mwaka. Watakuita mwanga kibonge, tena kwa dharau watakucheka, wanachotaka uongee mseme shukrani ya punda mateke, kama vipi demu wako tumgonge. Bana, hiyo ni mistari ambayo inapatikana katika ngoma mpya ya Wapo ambayo ameirelease Harmonize. So tunafahamu kwamba Diamond Platnumz alimwambia Harmonize kwamba amemzidi kwa ubonge, lakini kwa kuimba bado sana. Lakini pia mjomba Mchumali amechinja ng'ombe, atamzidi kwa kipi? Sasa hiyo ni mistari ambayo aliimba Diamond Platnumz kwenye ngoma ya Bado Sana, lakini mtu mzima Harmonize kwenye ngoma yake ya Wapo ameimba pia mistari ya kwamba wanamsema yeye ni kibonge, sijui yeye ni mwanga, lakini yote kwa yote anataka tu akiwajibu basi ionekane shukrani ya punda ni mateke. Bana, hayo sio maneno yangu bali ni maneno ya Harmonize kupitia mistari yake ya Wapo, na tunafahamu kwamba Harmonize amelelewa sana kisanaa na mtu mzima Diamond Platnumz, wakati huo yupo katika record label ya WCB Wasafi, na ndio maana akasema anataka waongee ili ionekane shukrani ya punda ni mateke. Bana, mimi sina mengi sana kozi nilikuwa nakufikishia hii updates, nini kinaendelea muda huu, vuta ni kuvute baina ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. So kama una chochote ambacho ungependa kukizungumzia, unaweza ka drop comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini pia niwasisitize wote ambao ndo mara yenu ya kwanza mnatembelea katika channel yetu, bana, hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza na una click pia alama ya kengele ambayo itajitokeza. Bana, utajihakikishia kupata kila notification, nazungumzia kila taarifa ya kila video ambayo tunaidropisha on time. Lakini usisahau pia kulike na kushare Team Konde Gang, timu mziki mzuri, na wote ambao mnapenda updates za michezo, siasa, uchumi pamoja na burudani. Lakini msisahau pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter, ambako tunatumia jina moja tu la Shafii Honest bana, mimi na sign out muda huu na tutakutana tena muda mwingine tena na updates nyingine tena ambayo itakuwa inaendelea ku make headline katika digital platform zote, bila kusahau katika mtandao wa YouTube. Bana, official audio ya Wapo inapatikana katika YouTube channel ya Harmonize, so kama haujasikiliza basi do it right now, na usisahau pia kumsapoti Harmonize na kumshauri pia kama una chochote ambacho ungependa kumshauri. Bana, mimi niwatakie utazamaji mwema na bye bye.